Movie inaanza kwenye hii nyumba ya Wasakatonge. Kuna msichana anaitwa Ania. Alikuwa kaamka asubuhi na mapema kabla ya mama yake kuamka pia. Akachukua karai kwa ajili ya kwenda kupanga maji na kwenda kuuza mtaani huko. Lakini kabla hajaondoka bi mkubwa naye akawa kaamka na akamuuliza unafanya nini? Akamwambia nilikuwa nakwenda kuandaa maji ili nikauze mtaani huko. Mama akamwambia hapana bana, huwezi kuwa unafanya kama hivyo. Nimesha kuambia jukumu la kuitafutia familia ni kazi yangu. Wewe hutakiwi kabisa kujishughulisha na hayo. Kazi yako ni kusoma na kwenda kuiendeleza future yako. Basi baada ya pale bwana mdogo alikubali kweli, lakini baada ya mama kumuomba sana, maana hakutaka kabisa kubaki nyumbani bila kufanya chochote, ingali anaona maisha yao ndio hivyo magumu na wao wanaona ni bora ya jana kuliko ya leo. Tukiacha Wasakatonge huko, tunakuja kwenye nyumba nyingine hivi. Hii ni nyumba ya kitajiri. Kuna huyu dada wa kazi kaja kumwamsha huyu msichana kwa ajili ya kwenda shule. Huyu msichana alilala, anaitwa Tania. Yule dada alijaribu kumwamsha sana pale, lakini bado Tania kuamka, ikambidi amguse sasa. Ile kumgusa Tania ikawa ni kama kamvuruga vile, na akamuuliza unaweza vipi kunigusa mimi? Akamwambia nilikuwa najaribu kukuamsha uwahi kwenda shule. Akaendelea kumwambia hutakiwi kabisa kuugusa mwili wangu, kazi yako ni kufanya usafi mundani na sio kuugusa mwili wangu. Huwezi amini, Tania alitoka pale na akiwa amekasirika kishenzi yani, akanyosha moja kwa moja mpaka chumbani kwa wazazi wake. Mzee naye ndo alikuwa anajiandaa fresh kwa ajili ya kuingia mzigoni, mkewe akawa anamsaidia kufunga vifungo pale. Baada ya binti yao kuingia kusalimia wala nini, akasema anahitaji afukuzwe, yule dada wa kazi anahitaji afukuzwe. Baada ya hapo mama akamkata jicho bali ile jicho la hiyo ndo salamu. Basi ndo hapo naye akasalimia na akauliza za asubuhi wote kwa pamoja. Mzee akamwambia binti yangu, chochote ambacho unahitaji utakwenda kukipata. Yani yupo tayari kabisa kumfukuza huyo dada wa kazi. Basi bana, baada ya pale Tania akawa ameondoka. Bi mkubwa akamuuliza, kwa hiyo kila siku wadada ndio waga na matatizo tu? Mzee akamwambia kama binti yangu akasema mtaki ni kwamba sio mzuri, kwa hiyo tutakwenda kumtafutia mtu mwingine. Mama akamwambia hawezi kuhesabu, lakini ni zaidi ya watu 20 wameshafukuzwa mundani, kisa binti yake akasema hawapendi tu. Huyo hajamaliza hata mwezi tayari anafukuzwa. Mzee alisisitiza chochote ambacho binti yake atakitaka basi yeye yupo tayari kumpatia, ni vile hawezi kumpa dunia tu. Tukirudi kwa Felicia, huku mamake na Annabel naye ndo alikuwa akashamaliza kumwandaa binti yake. Leo anakwenda kuwasili siku ya kwanza kabisa kwenye shule mpya. Mama akawa anamwambia usimwogope mtu yoyote, nenda ukafanye kilichokupeleka shuleni, jitahidi kuwa jasiri, usiingilie mambo yasiyokuhusu. Basi binti yake akawa anamsikiliza sana mama yake pale. Baada ya hapo akaagana, binti yake akaondoka kwenda shule. Baada ya binti yake kuondoka, kuna simu alipokea pale, na simu aliyopokea ni simu ya kazi. Akaambiwa kuna nyumba unahitaji dada wa kazi, kama atakuwa yupo tayari anaweza kaenda huko. Mama akamwambia ndio yupo tayari, kwa sasa hivi hana mchongo wowote ule, kwa hiyo kazi yoyote halali ni lazima ataipiga na atakwenda kuwatembelea huko, anahitaji location tu. Basi bana, anayeongea naye akamwambia atampa kila kitu kuanzia location na nini. Tukirudi maeneo ya skuli huku, Annabel akawa kafika shuleni pale. Madamu wa darasa akawa anamtambulisha kwa darasa zima, na baada ya hapo akampa nafasi ya kujitambulisha peke yake. Akajibu yeye anaitwa Annabel Ono, ni mwanafunzi mgeni. Kuna msichana mmoja mfupi anaitwa Jessica, akamuuliza hiyo nini kwenye shati lako? Yaani ndo siku ya kwanza leo unaumisha jichafua kwenye shati lako. Madam akamwambia Jessica kaa kimya, akamwambia anajaribu kuongea ukweli tu, akamwambia yote hayo yakuhusu. Baada ya hapo madam akamwambia Annabel aende kakae kwenye siti yake. Kuna mwanafunzi mmoja anaitwa Divine, yeye akawa amemkaribisha karibu na yeye, akajitambulisha akasema anaitwa Divine, naye akajitambulisha akasema anaitwa Annabel au kwa kifupi amuite Annie tu. Haya bana, kumbe Divine kumkaribisha mwanafunzi mgeni siti lilikuwa ni kosa kubwa sana ise. Tania pamoja na kundi lake wakawa wamemuita hapa, akiwemo pamoja na yule Jessica mfupi. Wakaanza kumuuliza tangu lini kaanza kuchukua mamlaka ya hii shule. Akashangaa sijajua nimefanya nini. Akamwambia kumkaribisha mwanafunzi mgeni siti bila ya kumjulisha Tania, hilo ni kosa kubwa sana. Basi ndo hapo akaanza kuomba samani, akasema kujua kama ni kosa, yeye alimkaribisha mwanafunzi mgeni tu. Wakamwambia hilo ni kosa kubwa sana na lazima atumikie adhabu yake. Sasa wakati wakiwa wanaendelea kumfokea pale, akatokea Annabel mwenyewe na akauliza kinaendelea nini hapa kwani? Na akamwambia Divine, nilikuwa nakutafuta wewe, twende tuondoke. Tania akamuuliza unajisi unafanya nini? Wakati wanaondoka akataka kuziba njia yake, akampushi pembeni kule. Jessica akaja amewaka kishenzi, akaanza kumuuliza wewe kichaa au labda kuna mambo yaelewi. Annabel akashangaa nani anaongea jamani, mbona kama simuoni mtu. Kuja kuangalia chini akamwambia oh, kumbe ni wewe mtoto mdogo. Akaanza kumshikashika mashavu pale kama anakashika katoto kadogo vile. Baada ya hapo akamwambia unatakiwa kuimba nyimbo za kitoto wewe na sio kupandisha sauti kwa watu wazima. Kisha wao wakaondoka. Oya, empozi kwanza kidogo. Hii inaitwa A Tale of Two Daughters, bonge moja la movie mtu wangu. Make sure umekuwa na mimi kutoka sekunde ya mwanzo mpaka sekunde ya mwisho kabisa movie hii. Lakini kabla ya kuendelea mbele zaidi mwanafamilia, make sure tayari umesubscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili. Kama kawaida, leo tutakuwa tena na golden comment. Dondosha comment yako hapo, tukutane kwenye golden comment. Baada ya lile zahma bana, wakawa wamerudi Darasani. Kurudi darasani, Annabel anakuta begi lake limetupiwa mbele ya darasa hapo. Akajua huyu ni lazima ni Tania. Kwa hiyo akaenda na akamwambia ni lazima ukanyanyue begi langu kisha ulirudishe ulikolitoa. Naye akamwambia siwezi katu kufanya hivyo. Akawa amembinya mkono pale. Hawa pambe wake wakaanza kumwambia mwachie sio na nini. Akasema yeyote akija kumgusa basi atahakikisha na dili naye. Huyu msichana mmoja akataka kuleta kiherehere pale. Naye Annabel akamwambia ukija kujaribu kunigusa nitakuonyesha kile ambacho naweza nikakifanya. Sasa ni bora umwambie huyu kiongozi wako si bosi wako aende akachukue begi langu na alirudisha alikolitoa, maana nina uhakika kabisa ni yeye kafanya hivyo. Vita ikawa kubwa pale na wakataka kuanza kupigana moja kwa moja, maana alikuwa kambinya sana mkono. Kabla hawajaanza kupigana, madamu akaingia na akauliza kinaendelea nini hapa. Annabel akamsimulia madam kila kitu. Madamu akaweka pembeni kidogo na akaanza kumuuliza Tania kwani kachukua begi la mwenzake kalitupia mbele. Tania ipo kimya tu. Akamwambia Tania naongea na wewe, naye akamjibu siite jina langu kama hivyo bana, hukunipa wewe hilo jina. Madamu akamuuliza unaongea na mimi kama hivyo? Ndiyo, naongea na wewe kama hivyo. Madam akamwambia kwa kuwa baba yako ndo mmiliki wa shule haimaanishi kwamba unaruhusiwa kuvunja sheria zozote za shule. Sasa ni lazima uingie ndani ya darasa ukaokote begi lake ulirudisha ulikotoa na upange kila kitu ambacho ulikivuruga. Tumeelewana? Madam aliongea kwa ukali kidogo na Tania aliingia uoga, lakini baada ya kuingia kote uoga kwa bado akamwambia madam kwamba hujajua kabisa ulichokifanya. Tukirudi upande wa pili huko, Felicia akawa kaingia kwenye ile jumba la kishua sasa ambalo lilitiwa kazi za ndani. Baada ya kuingia pale akapokelewa na Mandi ambaye huyu Mandi ni mama yake na Tania. Wakakaribishana siti pale, wakapeana salamu za hapa na pale kidogo hivi, akaingia Tania mwenyewe, kaingia wangu wangu mzee bila hata kumsalimia mama yake. Mama akamuuliza ndo tabia gani hiyo? Basi ndo hapo akamsalimia na nini, kisha akamuuliza ina maana hujamuona huyu? Akamtizama. Bi mkubwa akamwambia utakuwa unasoma shule moja na binti yangu, maana uniform ulizovaa zinafanana kabisa na uniform zake. Akamuuliza kwani wewe nani? Mandi ambaye ni mama yake akamwambia nimekuambia msalimie. Basi ndo hapo akamsalimia, kisha akamwambia umeridhika sasa? Na kingine mama, usiniambie kwamba huyu ndo atakuwa anatusaidia kazi hapa nyumbani. Bi mkubwa akamwambia ndio. Akasema hapana, sijampenda, ni mbaya, sijapenda alivyovaa, nahitaji mtu mwingine. Mama akaona hapana, isee, hawezi kumdegeza binti yake kama hivyo. Akasema huyu ndo ameshaajiriwa tayari na atakuja kuanza kazi hapa siku za hivi karibuni. Tania alipotaka kukataa zaidi, bi mkubwa akamwambia nitakuadhibu sasa hivi, nenda chumbani kwako huko. Basi ndo hapo Tania akaondoka na mama akamwambia Felicia, umeshaipata kazi, sijui ni lini utaanza, lakini kazi yako tayari umeshaipata. Felicia mwenyewe akashangaa kirahisi kama hivyo, na kingine akajibu nipo tayari kuanza kazi hata leo. Bi mkubwa akamwambia hapana, leo haiwezekani, njoo kesho kuanzia saa 2. Basi bana Felicia akatoka pale anabashasha kishenzi. Hata baada ya kufika nyumbani alikuwa anaimba nyimbo za shangwe na nini, kazi ambayo wengi waga wanaidharau, yeye kaipata, kaanza kuimbia mpaka nyimbo mzee. Hii inakuonyesha ni kwa namna gani hapo nje maisha yamemtandika. Binti yake pia ndio ilikuwa katoka shule akaingia pale akamuuliza mama, furaha yote hii ya nini? Akamwambia achana kwanza na furaha yangu, siku yako ya kwanza skuli kweli iliendaje? Akamwambia siku ilikuwa nzuri, wanafunzi wazuri, lakini kuna huyu mwanafunzi mmoja hajampenda kabisa. Pia mama akamuuliza kimetokea nini kwenye shati lako? Akamwambia kuna gari ilikuwa imgonge barabarani huko. Mama akaingia uoga pale, lakini akamwambia sio tatizo kubwa, mimi ndo niliogopa, gari lilikuwa linapita mbali kabisa. Na akasema kuna mwanafunzi huko shuleni hajampenda hata kidogo, huyo mwanafunzi anawadharau sana wenzake, kaenda kuomba kazi leo na leo leo kaipata kazi. Kingine kuna mtoto kamuona kwenye ile nyumba, huyo mtoto kavaa uniform sawa na za kwake kabisa, mama yake ni mtu mzuri, ila huyo mtoto ndo anadharau. Akamuuliza subiri mama, jina lake anaitwa nani? Akamwambia jina lake ilikuwa pale. Mama kuweza kukumbuka kiusaini lipi jina lake, lakini alisema kavaa uniform sawa na za Annabel. Jioni Ike mzee wa hii familia aliporudi nyumbani, binti yake akamfuata pale na akamuulizia kila kitu ambacho kilitokea shuleni. Akasema huyo mwalimu wa mathematics anataka afukuzwe. Mzee akamwambia ni bibi binti yangu nataka tufanye nini juu yake? Akamwambia nataka afukuzwe. Mzee akamuuliza ni mwalimu yupi wa mathematics? Akamwambia Mzizi Eze, nahitaji afukuzwe kazi. Mzee akamwambia basi limepita hilo, na pia akamwambia dada mgeni ambaye mama akamwajiri nahitaji aondoke kabisa hapa nyumbani, sitaki kumuona. Pia mzee akamwambia limekwisha hilo. Akasema nahitaji dada wa kazi mdogo na sio mzee kama ambaye mama akamwajiri. Bi mkubwa akaingia pale akasema halitatokea jambo kama hilo, na kisha akamwambia mzee wazi kwamba unachokifanya kwa binti yako sio malezi, bali unakwenda kumharibu kabisa binti yako. Huyo dada wa kazi nimemwajiri mimi na wala hukumwajiri wewe, kwa hiyo katu siwezi kukubali akafukuzwa kazi. Binti yake akamwambia baba, jamani mfukuze kazi. Mama akamwambia nikikupiga kibao wewe. Baada ya pale bi mkubwa akaondoka, lakini kaweka wazi dada wa kazi kamwajiri yeye na hakuna mtu yoyote kumfukuza. Mzee akabaki anambembeleza binti yake pale na akamwambia kwamba yote hayo atakwenda kuyafanyia kazi. Usiku mzee kabla hajalala akampigia principal shule yake, maana huyu mzee ndo mmiliki wa shule ambayo Tania anaisoma, yani yeye ndo mwenye shule. Akampigia akasema anahitaji Mzee Eze afukuzwe kazi. Principal akamwambia kiukweli ungependa kumfukuza kazi, lakini ndio mwalimu the best sana hapo shuleni wa mathematics. Kama akija kuondoka hawana nguzo yoyote iliyobakia, kwa hiyo hawawezi kumfukuzisha kazi, ni lazima watambakisha. Mzee akaona kama hivyo basi sawa, wataangalia namna nyingine ya kufanya. Mke wake akamuuliza kama kwa mwalimu tegemeo mathematics leo ulikuwa unakwenda Kumfukuzisha kazi. Mzee akajibu ndio, kamkosea binti yangu heshima. Akamuuliza tangu lini mwanafunzi akakosewa heshima na mwalimu wake? Mwache afundishwe adabu huko shuleni na anyoke kwenye mstari unaotakiwa. Mzee baada ya kuendelea kusema ni lazima mpe binti yake chochote ambacho atahitaji. Bi mkubwa akamwambia unajua nini? Nimekuacha ukimlea huyu mtoto ndani ya miaka 15. Ukichukua maamuzi yote juu yake, ila ninavyoona unaelekea kabisa kumharibu binti yako. Ukihisi unampa kila anachokitaka, lakini wewe unachokifanya ni kwenda kumharibu kabisa binti yako. Kuanzia sasa hivi nitakwenda kuchukua majukumu juu ya binti yangu mwenyewe. Sitoruhusu ukaendelea tena kumharibu. Basi bana, usiku ule wakati familia nzima imelala, kuna gari moja ikapaki pale na kuna jamaa mmoja aliitolea sana hii nyumba macho. Hii nyumba ya Ike pamoja na Mandi. Alipiga jicho ambalo linaonekana ni dhahiri ni jicho la kisasi. Baada ya pale akafunga dirisha za gari yake, mwisho akaondoka. Lakini aliangalia nyumba ni kama na kisasi kikubwa sana nao. Zote hizo tutajua mbeleni mwanafamilia. Siku inayofuatia maeneo ya skuli huko, Annabel alikuwa zake busy kuandika. Akaja ndugu yetu huyu mfupi Jessica akaanza kumwambia Tani anahitaji kuongea na wewe, ni lazima utoke hapo ukamsikilize. Annabel akawa yupo kimya tu pale. Akamwambia nimekwambia Tani anakuita, unatakiwa kumsikiliza. Akachukua kalamu yake pale. Annabel akasimama naye akamwambia wakati mwingine ukajaribu kunisumbua wakati nafanya kazi zangu, basi wakati huo nitakuongeza ufupi. Na huyo bosi wako sijui nani wako, kama alihitaji kuongea na mimi ilipaswa nifuate yeye na sio mimi kutoka hapa nilipo nimfuate yeye. Jessica aliogopa kishenzi. Wewe kuongezea ufupi sio mchezo mzee. Baada ya pale huko nje, eti wakawa wanamwadhibu Divine. Wanasema wewe ndio ulimkaribisha huyu mwanafunzi mgeni, huyu mwanafunzi ambaye ananikosea mimi heshima. Sasa wakati unamfanyia mwenzao dharau pale, akatokea Annabel mwenyewe. Huko akiwa anasema mara ya mwisho nilivyoangalia Annabel na Divine ni watu wawili tofauti kabisa. Kwa hiyo sielewi kwa nini mnamuonea Divine ikiwa Annabel nipo hapa. Ilipaswa mnifuate mimi na sio kumfuata Divine. Kisha akamnyonyoa rafiki yake pale. Hawa pambe wa Tania wana kierere kishenzi. Wakaanza kumuuliza na unasimama kweli? Annabel akamwambia Tania, nisikilize, hili liwe onyo la kwanza na la mwisho. Wakati mwingine nikikuona karibu na rafiki yangu, basi wakati huo sitaongea maneno kama hivi, nitakwenda kufanya vitendo. Mtu aliyekuchallenge ni mimi na sio Divine kabisa. Kwa hiyo kama una shida inapaswa nifuate mimi, nisije nikakuona wewe au kundi lako karibu kabisa na Divine, la sivyo tutaonana wabaya. Kisha baada ya hapo kamshika swaiba wake mkono na wakaondoka eneo la tukio. Tania akaanza kuwaita Jessica, Amber, Praise pamoja na Laura. Anahitaji wamfuatilie kiundani sana huyu msichana, wajue familia yake, wajue ni wapi anakaa ili waweze kumdhibiti. Basi bana, hiyo siku Jessica pamoja na mwenzake wakamfuatilia Annabel mpaka nyumbani kwao na wakagundua ameingia kwenye nyumba moja hivi. Wakaanza kusema kwa hiyo kumbe anakaa kwenye kajumba kadogo kama haka, nyumba ambayo siwezi hata kupumulia. Baada ya pale akampigia Tania simu akamwambia huyu mtoto ni maskini sana isi, huwezi amini nyumbani kwao, huwezi hata kupumua. Tania akasema inabidi watafute njia ya kumdhibiti zaidi na njia ya kumkomesha aache kiherehere pale shuleni. Baada ya kuikata simu akawa amemuita Felicia pale. Felicia alipotokea akamuuliza umepika nini kwani siku ya leo? Felicia akamwambia kaandaa jolofu huko. Akamwambia leo sihitaji kula jolofu, nahitaji kula tambi vile. Akamwambia lakini uliniambia niandae jolofu. Akamwambia usiongee kabisa wakati mimi naongea. Mimi bosi wako naongea, unatakiwa kunisikiliza. Basi bana, Felicia akaona sio kesi, ataenda kumwandalia anachokihitaji. Siku inayofuatia Tania akiwa anatoka skuli, wenzake wakampeleka pale nyumbani kwa kina Annabel. Naye akashangaa kwa hiyo kumbe anakaa kwenye kajumba kama haka. Wakasema ndio. Wakawa wanajiuliza lakini kama ni maskini kama hivi amewezaje kulipia ada? Jessica akamwambia wewe unahisi ni nini? Ni lazima ni scholarship. Hawawezi kabisa kulipia ada. Akamwambia Jessica, nikumbushe wanafunzi ambao wako pale kwa scholarship inatakiwa wawe vipi? Akamwambia inatakiwa wewe na adabu, wewe na heshima na haitakiwi kabisa kuvunja sheria zozote za shule. Maana kama ukija kuvunja basi hapo hapo unafukuzwa shule. Akamwambia vizuri, kufuatia pointi hiyo tutakwenda kupanga mipango mikakati. Sasa wakati wakiwa pale akaingia Felicia mamake na Annabel. Tani akauliza huyu ni nani? Jessica akamwambia huyo ndo mama yake. Akashangaa kwa hiyo kumbe huyo ndo mama yake. Mama ambaye tumemwajiri nyumbani kwetu kama dada wa kazi ndo anakuja kuwa mama yake kweli? Akamwambia ndiyo, na kumbe bado anawalisha maskini kama hawa na bado anapata kiburi ya kuja kukupandishia wewe sauti. Tani akaona ni lazima afanye jambo katika hili. Haya bana, siku inayofuatia upo shuleni kule kila mtu yupo na mambo yake. Akaja mamake na Annabel kamletea Tania chakula mpaka shuleni huku. Baada ya kuingia pale, Annabel akashangaa, mama umefuata nini hapa shuleni? Mama naye akashangaa pale na kidogo akaanza kuvuta kumbukumbu za nyuma. Muda mchache nyuma asubuhi, Tania alimfuata na akamwambia mpelekee chakula shuleni. Kikawaida huaga anachukua chakula chake na kwenda nacho shule, au mara nyingine huaga endagi kabisa na chakula, lakini leo akaagiza apelekewe chakula shuleni. Mama alipojaribu kumuuliza, Tania ndo alikuwa mkali na akamwambia usiongee kabisa wakati mimi naongea, ni lazima uniletee chakula shuleni saa 6 kamili, usije ukachelewa hata sekunde moja, maana ukija kuchelewa basi utakuwa unacheza na kazi yako. Kweli mzee, Felicia ndo akawa kafikisha chakula. Jessica akaanza kushangaa, kwa hiyo kumbe huyu ni mama yako na bado anajeuri ya kumtukana Tania, yani unaong'ata mkono unaokulisha. Akamwambia na wewe mama mwenye mtoto mjeuri, umefanya kazi mbovu sana katika malezi ya binti yako. Annabel akamwambia Jessica, ukiongea neno lingine juu ya mamangu nitakwenda Kwenda kukukunguta vibaya. Akamwambia unaona, hichi ndicho ambacho naongea. Yaani binti yako ana adabu kabisa mbele za watu. Mama naye akawa anamwambia Annabel, kaa kimya mama, kaa kimya. Tania naye akamwambia nyamaza, usije ukaongea kama sijakuruhusu kuongea. Maskini Annabel akawa anaendelea kusema ukija kuongea neno lingine baya juu ya mamangu nitahakikisha nitawapiga nyote. Akamwambia huwezi kufanya hivyo kwa sababu mama yako ni mfanyakazi wangu wa ndani tu, mfanyakazi ambaye hana thamani yoyote ile, na anaongea pale ninapomruhusu. Kama sijamruhusu katu hawezi kuongea. Annabel alimrukia shingo akawa anamnyonga kishenzi. Watu wakawa wanamuamua lakini hakutaka kabisa kuachia. Yaani mtu kafikia level kubwa kiasi cha kumtukania mamake mbele yake ise. Ndio pale madam akatokea akauliza kinaendelea nini hapa? Kila mmoja akawa kimya muda huo. Na akamuuliza Felicia wewe ni nani? Akamwambia ni dada wa kazi kwa Tania. Madam akawa anamuuliza Tania ameweza vipi kumwagiza dada wa kazi kuja mpaka shuleni huko, ingali anajua kabisa ni kinyume cha sheria. Yeye anaringa kama hivyo maana anajua hata akizivunja sheria shule ni ya baba yake hii. Kwa hiyo hawezi kufanya kitu chochote kile. Na pia akamgeukia Annabel akaambia ulipaswa kuja kuripoti kwangu na sio kuanzisha ugomvi. Annabel maskini akaomba samani lakini akasema alishindwa kujizuia baada ya kuona matusi yamekuwa mengi sana kwa mama yake. Tania akaondoka, madamu akabaki na Annabel na akamwambia jitahidi sana kukaa mbali na hao wasichana, sio watu wazuri na kingine ana kiburi kutokana na baba yake ndio mmiliki wa shule, kwa hiyo jitahidi sana kujitenga naye. Aliporudi darasani alikuta dawati lake limechafuliwa vibaya, limewekwa karatasi, limewekwa baadhi ya uchafu hapo, na pia akatokea Jessica na akamwambia wazi kwamba sisi ndo tumeweka hapo, tunataka tuone huyu mama yako mfanya usafi, je kakufundisha na wewe kufanya usafi? Maana kama mama yako ni mfanya usafi wa ndani tu, ni lazima na wewe utakuwa unajua kufanya usafi. Annabel alitoka pembeni akaenda akalia kishenzi maskini. Hakujua ugomvi wao wa kawaida wapo shuleni ungefikia pabaya kiasi cha mamake kuja kudhalilishwa kama hivi maskini. Alilia Divine akaja akawa anamfariji pale na nini. Mama naye akarudi nyumbani hiyo siku anawaza kishenzi, na kingine akawa anajisemea moyoni mwake kama angekuwa tajiri basi binti yake asingeaibika kama hivi leo. Binti yake ilivyotokea pale akaanza kumuomba samani kwa mambo ambayo yalitokea shuleni huko, na pia mama akamwambia kwamba samani ya kwamba mimi sio tajiri kuweza kukupa maisha mazuri hivi na vile. Dogo akamwambia mama usiseme hivyo, wewe ni mamangu na sijawahi kabisa kukulaumu kwa hali yetu, naridhika the way ulivyo, na hata kwenye maisha mengine baada ya haya bado ningechagua wewe kuwa mama yangu. Basi wakaanza kufarijiana pale na nini. Maskini Annabel anampenda sana mamake ise, mamake pia anampenda sana binti yake. Na huyu mama alimpoteza mume wake kipindi cha nyuma sana, kipindi akiwa na ujauzito wa Annabel. Yani Annabel hakufanikiwa hata kumuona baba yake ise. Ndio kutoka kipindi hicho huyu mama akawa mjane, kazi ikawa ngumu upande wake. Ndio hivi maskini anabangaiza kila sehemu ili kusudi kuweza kumlea binti yake vizuri tu. Siku inayofuatia ilikuwa ni siku ya Jumamosi na mama kuweza kabisa kuingia kazini. Kwa hiyo ikambidi amtume binti yake kwa ajili ya kuja kuchukua nafasi yake kwa muda kidogo. Baada ya kufika pale alipokelewa na Tania, na Tania kutarajia kabisa kumuona Annabel. Na pia mama mwenye nyumba akampokea Annabel. Akamwambia mamako aliniambia hatuweza kufika kazini, hakukuwa na haja wewe ukaja. Akamwambia mna tatizo, atajaribu kumudu baadhi ya kazi tu. Basi bana, bi mkubwa akamtoa pale kumpeleka mpaka chumbani kwake kumuonyesha baadhi ya kazi huko. Baada ya wao kuondoka, Tania akawapigia simu marafiki zake na akamwambia anahitaji nyumbani kwao. Kweli mzee, baada ya muda wakawa wamefika, na wakiwa wamekaa hapa wakaanza kumuita Annabel na wakampa maagizo akawapikie tambi. Kweli bana, Annabel akasema atakwenda kuwapikia. Akaenda akaandaa tambi vizuri na nini. Baada ya muda kidogo wakamuita tena na wakamwambia wamegairi, hawataki kabisa kula tambi, aende akaangalia chakula kingine cha kupika huko. Akaambia lakini nilishapika tambi, nyote mlikubaliana kwa pamoja mkasema mnataka tambi. Wakaambia ndio, lakini tumebadilisha mawazo, hatuhitaji tena tambi. Akamwambia mnajua nini, kama mwezi kula zile tambi basi ziacheni kama zilivyo, atakayejisikia njaa chakula kipo jikoni, siwezi katu kutoka hapa kwenda jikoni kuwapikia chakula kingine. Jessica akamwambia unasemaje wewe? Yaani tunakulisha maskini kama wewe, tunakufanyia favor na bado unagoma kuingia jikoni kutupikia. Akamwambia na wewe unajua unashangaa kwa nini unaangalia movie za Mswahili hapo. Wewe za kwako zilikuwa ni katuni, sio kuangalia movie za Mswahili na watu wazima. Baada ya pale akaondoka. Hata marafiki zake walimcheka kishenzi, maana kwa ufupi wake unashindwa kuelezea ni mtu mzima au ni mtoto. Baada ya pale Annabel alirudi zake kufanya usafi huku, na akawa anafanya usafi chumbani kwa Mandi. Akiwa anafanya usafi pale, kuna cheni moja aliiona na akaipenda, akawa anajaribisha kwenye kioo na nini pale. Ghafla Mandi mwenyewe akaingia pale na akamwambia umeupenda. Annabel alishtuka kishenzi. Baada ya hapo Annabel akawa anaomba samani, akasema kumaanisha kujaribisha, alikuwa anauangalia tu. Mama akamwambia ni salama, wala hata usiwazi, kama umeupenda unaweza kuondoka nao. Akamwambia pana mama, mimi hata sijaupenda. Akamwambia nimeona umeupenda, unaweza kuchukua. Akamuuliza una uhakika? Akamwambia ndio na uhakika, mimi kuna vitu kidogo nilisahau hapa, nimekuja kuvirudia, huo mkufu unaweza kuondoka nao. Annabel maskini akafurahi kishenzi na akasema utakwenda kumfiti vizuri sana mama yake, kwa hiyo utauchukua utaupeleka kwa mama yake. Jioni kabla ya kuondoka, Tania na kundi lake wakachukua baadhi ya rini zake wakaziweka kwenye kifuko cha Annabel ili Annabel aje kuonekana mwizi baadaye. Na pia si unakumbuka kuna ile cheni huko. Kwa hiyo kabla ya kuondoka akamwambia ni lazima tukusachi, tujue kama ulivyoingia kwenye hii nyumba ya kitajiri hujaiba wala nini, maana tunazijua vizuri tabia za maskini, siku zote nyinyi huwaga ni wezi. Annabel akasema nini? Siwezi katu kukubali hivyo. Wakati Huo kuna mwingine kashika kamera na rekodi pale. Annabel aligoma kabisa kusachiwa mfuko wake, maana ana uhakika hajiiba chochote kile. Baba mwenye hii nyumba Ike akaingia pia na akauliza kinaendelea nini. Tani akamwambia tunahisi huyu atakuwa kaiba, ndo mara ya kwanza kaingia kwenye nyumba ya kitajiri. Mzee akamuuliza binti mdogo, kwa nini unagoma kusachiwa? Akamwambia mzee, kwa hiyo unaamini kweli mimi nimeiba? Akamwambia kama unajua hujaiba, kwa nini unagoma kusachiwa? Basi bana akatoa kifuko chake pale akiwa na uhakika 100% hajaiba chochote kile. Wakaanza kukagua vitu mzee. Tani akasema baba, hizi ni hereni ambazo ulinizawadia siku ya birthday party yangu, na kingine ni mkufu wa mama. Mzee akamuuliza hii ni nini? Na bado ulisema wewe sio mwizi. Huyu mzee kumbuka huaga anamsikiliza sana binti yake. Tani akasema huyu ni mwanafunzi ambaye yupo kwa scholarship pale shuleni na ni mwanafunzi ambaye siku zote huaga anamvunjia heshima. Mzee akamuuliza kwa hiyo upo shuleni pale kwa scholarship na bado unamvunjia binti yangu heshima? Kisha baada ya hapo akamtimua Annabel, lakini walikuwa wameshamsingizia kesi kubwa sana ya wizi. Mzee akampigia principal wa shule na akamwambia kuna mwanafunzi yupo hapa shuleni kwa scholarship ambaye inaitwa Annabel, nahitaji hiyo scholarship yake ifike mwisho. Principal akamjibu lakini huyo yupo kwa scholarship, analipiwa ada kama wanafunzi wengine tu. Akasema basi kama analipiwa ada anahitaji afukuzwe shule, afukuzwe kabisa shuleni asiwahi tena kuonekana hapo. Maskini hiyo siku Annabel akarudi nyumbani akalia kishenzi, akamalizia bi mkubwa kila kitu. Mama naye akawa anambembeleza binti yake na nini pale, na kingine akamwambia na imani binti yake hajafanya chochote kile. Wakati akiwa anaendelea kumfariji binti yake pale, simu yake ikaita na aliyempigia ni principal wa shule. Akamwambia kesho asubuhi na mapema inatakiwa afike shuleni na binti yake. Annabel akajua tayari mwenye shule kashafanya ya kwake. Alipofika darasani kukata muda mrefu akawa kaitwa, anahitajika kwenye ofisi ya principal. Kisha baada ya pale kundi la Tania wakaanza kumuita mwizi na nini, si unakumbuka zile video tayari zilishasambaa. Divine akashindwa kuvumilia akasema tulieni nyie, nina uhakika nyie ndio mlifanya mpango ili aonekane mwizi, lakini Annabel kato hawezi kuiba cha mtu. Tania akasimama naye akamuuliza unasemaje wewe, leo unapata wapi jeuri ya kunijibu mimi? Divine kaona pole umemfika mwisho bwana, leo ni lazima na yeye awe mbabe. Akataka kumpiga kibao pale akakidaka, akamwambia usijaribu tena wakati mwingine, nitakachokwenda kukifanya utokipenda kabisa. Hapa sote ni wanafunzi, hakuna mwenye sheria za juu juu ya mwanafunzi mwingine. Kisha baada ya hapo akatoka nje. Hawa siku zote waga ni mdomo tu wanao, lakini katu hawezi kufanya chochote kile. Huwezi amini leo walimuogopa kabisa Divine. Kwenye ofisi ya principal Felicia pamoja na binti yake, principal akawa anamwambia kwamba binti yake kafukuzwa shuleni. Mama akaomba akataka kujua ni makosa gani binti yake ambayo kayafanya, maana ana uhakika kabisa binti yake hawezi kufanya lolote lile. Ni binti ambaye kamkuza peke yake na anamjua vizuri nje ndani, hawezi katu kumvunjia mtu heshima. Principal alichokuwa anasema amekuja hajamaliza hata mwezi, tayari kashaanza kutafuta matatizo. Matatizo yenyewe hakutaka kabisa kuyasema, lakini ni vile mwenye shule alimpigia na akamwambia anahitaji mwanafunzi afukuzwe. Ndio maana naye hajaangalia mara mbili wala hajaangalia makosa yake, kaamua kumfukuzisha shule kwa makosa ambayo ni ya uongo kabisa. Annabel akamwambia najua ni nani aliyekupigia simu. Baba yake Tania ndo kakupigia simu na akakwambia uniachishe mimi shule, hilo nalijua vizuri. Principal akawatimua akasema sitaki kuwaona kwenye ofisi yangu bana, ondokeni na binti yako, sitaki tena kumuona kwenye shule yangu. Kweli bana, wakaondoka pale, maskini wasiothaminika. Tukirudi upande wa nyumbani huko, Felicia na binti yake walirudi nyumbani kweli baada ya binti yake kufukuzwa shule, na akiwa pale alimpigia rafiki yake mmoja simu akamwambia hela ulizonipa kwa ajili ya kumlipia binti yangu ada kwa ajili ya kumpeleka shule mpya zote zimekuwa ni bure. Naomba samahani, maana imekuwa ni kama tumepoteza kabisa hela zako. Leo kafukuzwa shuleni. Yule anayeongea naye akamwambia pesa zilikuwa za kwangu, kuna mtu alinipa. Akashangaa, kuna mtu alikupa? Nani huyo alikupa? Akajibu mtu huyo kujitambulisha jina lake na alimwambia hataki kabisa kujulikana, ila alimpa hizo hela za ada na akamwambia kwamba yeye alikuwa ni ndugu wa mume wake. Mama akashangaa akamwambia hapana, mume wake hakuwa na ndugu yoyote yule, yeye ndo pekee aliyebaki kwenye familia yao. Kwa hiyo huyo aliyempa ni nani? Yule dada aliyeongea naye akasema pia hajui, lakini aliyempa hela alijitambulisha kama hivyo. Hapa kuna swali, kuna mtu alitoa hela kwa ajili ya ada ya Annabel na mtu huyo akajitambulisha kwamba ni ndugu wa babake na Annabel. Na hapa Felicia anasema mume wake hakuwahi kuwa na ndugu yoyote yule, yeye ndo ambaye alikuwa amebaki. Kwa hiyo ni nani huyo alikuwa mwema kama hivyo kiasi cha kumlipia Annabel ada yake na kumpeleka kwenye shule nzuri? Tukirudi upande wa nyumbani huko, mzee akamwambia yule dada wa kazi hataki tena kumuona nyumbani kwake, na kingine kamfukuzisha binti yake shuleni kwa makosa ya wizi. Mama akamuuliza kaiba nini kwani? Akamwambia aliiba mkufu wako na kuna hereni za binti yangu aliziiba. Akamwambia huo mkufu nilimpa mimi. Mzee akashangaa, lakini mbona hukuniambia? Bi mkubwa naye akamuuliza ningeweza vipi kukuambia ingali hata kunipigia? Akamwambia ulipaswa tu kuniambia. Huwezi amini, baada ya mama kusikia vile alikasirika kishenzi. Akamwambia shule yangu nilikupa kampuni ya baba yangu nikiamini utakwenda kuziendesha vizuri, lakini badala yake unatumia mali ambazo nilikupa kunyanyasa wengine. Yani huna wema kabisa wewe. Baada ya pale akamrudia binti yake Na hasira kishenzi, alitaka kumpiga pale. Mzee akatokea akamwambia, hapana, usimpige, huyu ni mtoto mdogo, na kingine ukumbuke ndo binti yetu pekee, kwa hiyo anahitaji malezi yetu yote bora, hutakiwi kabisa kumpiga binti yetu. Mama alikasirika sana pale, na kingine akamwambia mzee, utakwenda kujutia kwa malezi ambayo unamlea binti yako. Mzee naye akamwambia hapana, siwezi kabisa kujutia. Baada ya pale akaondoka. Mida fulani mzee akiwa chumbani peke yake akapokea ujumbe wa voice note. Ujumbe ulikuwa unasema kwamba mimi ni mtu ambaye ungependa sana kumjua. Miaka 15 nyuma iliyopita ulimuua mke wangu pamoja na mtoto wangu. Nilihitaji kufanya jambo moja baya sana kwako, na kama ningekuwa wewe ningetoka nje ya geti langu sasa hivi kwa ajili ya kuja kuongea na mimi. Maamuzi ni yako, kuja au kubaki ndani, lakini kama ukibaki usitarajie jema kuja, tarajia mabaya zaidi kuja mbele yako. Mzee ikambidi atoke mbio mbio kweli. Baada ya kutoka pale akakutana na huyo jamaa ambaye mwanzoni kabisa tulimuona akiangalia nyumba kwa hasira kishenzi, na ni kama alikuwa na kisasi. Akaanza kumsimulia akamwambia kwamba miaka 15 nyuma gari yake ilimgonga mke wake pamoja na binti yake. Akaja pale akalia kishenzi, akatafuta gari kwa ajili ya kuwawaisha hospitali, lakini baadaye alipokuja kupata gari muda ulikuwa umekwenda sana. Kama yeye kukimbia basi huenda angesaidia familia yake, ila yeye aliwagonga na baada ya hapo akakimbia. Hakutaka kabisa kurudi nyuma kuwasaidia. Anasema baada ya kufika hospitali madaktari walisema kama angewahi kidogo tu wangeweza kuokoa maisha yao wote, lakini kachelewa na kampoteza binti yake na pia kampoteza mke wake. Anasema kwa kipindi hicho hakuwa na kiasi chochote kile cha hela, hakuwa na kazi ya maana. Akajaribu kwenda kituo cha polisi kuripoti. Hata baada ya polisi kuja kujua mzee alikuwa na hatia, hawakuipeleka kesi yake mbele kabisa. Yani kesi iliishia jukwaju tu kutokana na pesa alizokuwa nazo huyu mzee. Na pia akamwambia kwamba sikufumbia macho lile kosa, nilihakikisha na kuja kulipiza kisasi. Siku hiyo mke wako alipokwenda kujifungua mtoto nilikuwa pale, wewe ukaipokea simu ukaondoka, lakini mimi sikuondoka kabisa, nilibaki pale mpaka mke wako pia alipoondoka, na nilichokifanya nilikwenda kukuwekea mtoto wa mwanaume mwingine. Akamwambia unasemaje wewe? Akamwambia ndiyo, nilimchukua binti yako halisi nikampa mama mjane, na mtoto yule mwanamke nikamchukua nikampeleka kwako. Zote hizo wewe ukuwa unajua, wala huyo mama hakuwahi kujua. Mzee akamwambia utakuwa unatania wewe, maana binti yangu my princess yupo ndani kajilaza kule, katu haiwezi kuwa imetokea jambo kama hilo. Akamwambia vizuri, lakini ukweli ndio huo, na kama unataka kuamini nenda ukapime DNA. Baada ya pale mzee baba akaingia kwenye gari yake na akaiwasha gari, mwishowe akaondoka eneo la tukio. Mzee alibaki pale amepoa kishenzi. Baada ya pale akaingia ndani, akaingia chumbani kwa binti yake. Binti yake ilikuwa kajilaza muda huo. Akachukua chana ya binti yake, akachukua nywele kidogo kwa ajili ya kwenda kupima DNA. Aliporudi nyumbani na zile DNA hakutaka kabisa kuziangalia hivi hivi, alikuwa anazichungulia kama anachungulia mkeka wa beti vile. Baada ya pale kuangalia matokeo ya DNA, kweli akagundua sio binti yake, kumaanisha amekuwa akimlea mtoto wa mtu mwingine kwa miaka yote hiyo bila kujua. Tena amekuwa akimharibu kwa malezi yake mabaya ya kumdekeza, akijua anamlea binti yake, kumbe huyu sio binti yake kabisa. Na pia akikumbuka maneno ya yule bwana alimwambia kwamba binti yake alimwanzisha kwenye shule yake, akamlipia ada pale bila mzazi wake kujua, na mzee akudisappoint kabisa, akajikuta akamtimua binti yake shuleni na akamsingizia makosa ya wizi. Kwa hiyo hapo ikawa imemkaa kichwani kabisa kwamba huenda Annabel ndo binti yake wa kweli. Mzee akafunga safari moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Felicia huku na akawakuta nje ya geti. Mama akamuuliza umefuata nini hapa au nini kimekuleta? Umemsingizia binti yangu makosa ya wizi na kingine ukamfukuzisha kabisa shule. Mzee akamwambia samahani jamani, naombeni mtulie, nimekuja kwenu kuomba samahani, na kingine kama kuomba samahani yangu, binti yako anaruhusiwa kurudi shuleni, na wewe kama unahitaji unaweza kurudi nyumbani kwangu kuendelea kufanya kazi. Mama akashangaa nini? Akaambia ndio, naomba mnisamehe sana kwa makosa yangu. Najua ni ukweli nilikosea, lakini binti yangu kakiri mbele yangu na akaniambia kwamba yeye ndo aliyetega vitu vyote kwa Annabel na kwamba Annabel hana makosa yoyote yale. Kwa hiyo binti yako anaruhusiwa kabisa kuja kuendelea na masomo. Baada ya pale wakati anaongea akamchuna nywele kidogo. Mama akauliza umemfanya nini binti yangu? Akamwambia nilijaribu kumtoa kitu hapo, lakini mzee alichukua nywele kidogo kwa Annabel kwenda kuthibitisha kama haya ni ya kweli. Je, huyu ndio binti yake? Kweli bana. Mzee baada ya pale alikwenda hospitali na uwezi amini mzee, matokeo yakaja Annabel ni binti yake ya kibiolojia kabisa, mbali kabisa na Tania. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba Tania ni mtoto wa Felicia na Annabel ni mtoto wa Aike. Mke wake alipoingia pale upesi sana akazificha zile karatasi. Mama akashangaa mzee vipi, ila kuelewa sana naye akapotezea pale, akaingia zake kitandani kulala. Lakini siku inayofuatia bi mkubwa akapokea ujumbe, na ujumbe kutoka kwa yule bwana kabisa. Akamwambia najua utakuwa unashangaa tabia mume wako imeanza kubadilika, lakini ukweli ni kwamba Tania sio binti yenu. Binti yenu halisi mume wako alimsingizia makosa akamfukuzisha shule yake kwa makosa ambayo mtoto ambaye sio kwake alimsingizia. Mama akashangaa huyu anamaanisha nini? Si ndio akaenda kufungua kwenye mto pale pale ambapo aliona ni kama mzee anaficha kitu hivi, akazikuta karatasi zote zile za DNA test. Mzee naye akaingia pale, mama akamuuliza nini hichi? Unaweza kuniambia kinaendelea nini hapa? Mzee akamwambia ukweli ndio huo, binti yao halisi ni Annabel na huyu Tania ni mtoto wa Felicia. Walibadilishwa kipindi cha nyuma sana wakiwa hospitali. Unajua mama alishindwa kuelewa, Sasa wakati wanaongea vile, Tania pia alikuwa anasikia kila kitu. Akaingia akauliza, mnaongea nini eti? Hem, niambieni hayo yote ni uongo. Lakini yote hiyo ndio uhalisia wenyewe. Huyu si mtoto wa hii familia, bali mtoto halisi wa hii familia ni Annabel, yule ambaye alikuwa anamdharau sana shuleni kwa kuona labda ni mtoto asiyejiweza hivi na hivi. Hicho ndicho kilichokuwa kigezo chake kikubwa cha kumdharau, kwa kuwa tu ni mtoto maskini. Alienda muita rafiki yake akawa anamsimulia huku analia kishenzi. Jessica akawa anamwambia ongea basi, wewe kazi yako kulia tu hapa. Naye akamwambia ukweli ni kwamba Yesu mtoto wa hii familia. Amesikia maongezi ya wazazi wake, Annabel ndo mtoto halisi wa hii familia na yule Felicia ndio mama yake mzazi. Unajua Jessica alishangaa na ikawa ni kama anacheka vile, naye akajishangaa, ina maana huyu anamwambia mambo yanamsibu na bado anaanza kumcheka. Siku inayofuatia Monday akafika mpaka nyumbani kwa Felicia huku na amekuja na zile karatasi zote zinazoonyesha DNA test. Kwanza kabisa akamwonyesha Tania, mama akashangaa, na maana Tania sio binti yako, mume wako anajua hili. Je, ilikuwaje mpaka ukamchiti mume wako? Yeye akajua labda mama alimchiti mume wake, akapewa na zile karatasi nyingine. Kuangalia zile karatasi zinaonyesha Annabel ndio mtoto halisi wa kwao, lakini sio Tania kabisa. Na kingine Tania ndio binti yake. Unajua mama alishindwa kuelewa na akamtimua kabisa Mandi, akamwambia aondoke nyumbani kwake. Lakini Mandi alikuwa anamwambia yeye mwenyewe haelewi ilikuwaje, lakini ukweli ndio huo, Annabel ndio binti yao na yule Tania ndio binti yake. Mama hakutaka kabisa kuelewa, kabaki na zile karatasi za DNA test, bado alikuwa anaona ni kama utani vile. Binti yake akaingia akamuuliza mama kinaendelea nini? Mama kumjibu kabisa, lakini hata Annabel aliona ni kama kuna jambo alipo sawa kabisa kwa mama yake. Alitaka kuendelea kuuliza zaidi ila akaona fresh tu, labda huenda ikawa sio jambo kubwa. Siku inayofuatia Divine akaja kumtembelea shuleni huku, na katika story pale akawa anamuuliza ni lini utahamia kwenye nyumba yenu ya kitajiri na pia ni lini utarudi shuleni. Akamwambia shuleni atakuja hivi karibuni, lakini kuhamia kwenye nyumba yao ya kitajiri kivipi yani? Akamuuliza kwa hiyo kumbe wewe hujui? Akamuuliza kujua nini? Akamwambia hapana. Akamwambia hapana, niambie bana, kujua kuhusu nini? Ndo akaanza kumuelezea pale. Akamwambia shuleni huko kila mtu anajua ndio mtoto mwenye shule, na karudishwa shuleni kama hivyo baada ya mwenye shule kujua yeye ni binti yake. Unajua Annabel alibaki kashangaa pale, akaanza kuunganisha yote alivyomkuta mamake na ile bahasha na alivyomkuta akiwa na wasiwasi na Miss Mandi alivyokuja hapa nyumbani kwao, akajua kabisa huenda hizi taarifa zina ukweli ndani yake. Kwa hiyo baada ya Divine kuondoka akazichukua zile karatasi na akaanza kuzikagua, naye akawa amejua ukweli pale. Mamake alipoingia akamwambia mama, niambie ni utani, niambie kabisa hii sio kweli. Mama akamwangalia kwa lile jicho ambalo hii ni ya kweli kabisa, wala sio utani, na akamweka wazi kwamba walibadilishwa wakiwa hospitali. Kipindi amejifungua binti yake akabadilishwa akaletewa yeye, na binti yake halisi ni yule Tania. Annabel alilia kishenzi, akasema hata kama ni hivyo lakini hawezi kabisa kukubali kuondoka mbali na mama yake. Huyu ndiye mama ambaye anamjua, hawezi katu kukubali kuondoka mbali na mama yake. Akawa anamwomba pia mama yake asije akaruhusu akachukuliwa mbali na yeye, maana bila yeye hawezi kumuita mtu mwingine mama. Mama akawa anamfariji na nini pale. Upande wa nyumbani huku Mande imewaka kishenzi, kamwakia sana mume wake hapo. Na kingine akawa anamwambia wewe sasa hivi umeanza kuwadharau watu maskini, lakini ukumbuki kabisa nilipokutoa. Wewe ulikuwa ni maskini wa kutupwa, maskini ambaye ulikuwa huna hata pa kulala. Nikakupa kampuni ya baba yangu, nikakupa shule yangu, nikiamini utakwenda kuziendesha vizuri, lakini ninavyoona unakwenda kabisa kuharibu kila kitu. Shule pamoja na kampuni niliyopewa na baba yangu nitakwenda kuzichukua zote, na kama utahitaji endelea kubaki hapa nyumbani, kama utahitaji ni bora uondoke, lakini hivi karibuni nitakwenda kusaini talaka na wewe. Baada ya pale, siku inayofuatia akamchukua Tania na akawa amemleta nyumbani kwa Felicia huko. Tania hakutaka kabisa kuja kwenye hii nyumba, lakini ndo maamuzi ya bi mkubwa amesimama kama hivyo, ni lazima aende kwa mama yake mzazi. Upande wa ndani huko pia Felicia alikuwa anamwambia binti yake ni muda wa kwenda kwa wazazi wake halisi. Ameshafanya malizi yake juu yake, sasa hivi anatakiwa aende kwa wazazi wake. Annabel akawa anamwambia hapana mama, kuna njia nyingine ya kufanya, tunaweza tukatoroka mji tukaenda hata kijijini huko, sehemu ambayo hawatawahi kutupata. Mama akamwambia hapana, ni lazima ile inayotakiwa kutokea yaje kutokea kweli. Yeye ni lazima aende kwa wazazi wake na yeye atamchukua binti yake. Muda huo Mandi pia akaingia pale, maskini Annabel alikuwa analia kishenzi. Huyu Tania anachowaza ni mambo ya utajiri, mambo ya mali tu. Akawa anamwambia usijifanye tu na huzuni, unakwenda kwenye nyumba ya kitajiri. Kweli mzee, Annabel akaingia kwenye jumba la kishua na yeye ndo akapewa kile chumba cha Tania. Akaambia chini chumba chake na awe huru kuuliza chochote ambacho atahitaji. Wao kama wazazi wake watahakikisha wanampatia. Upande wa msakatonge Felicia huko akawa amemwandalia binti yake chakula, lakini binti yake akanyanyuka, mwisho akakimwagia kile chakula chini na akasema hawezi kabisa kukubali kuwa mtoto mfanye usafi. Mwisho akatoka zake mpaka nje huko. Aliporudi ndani, mama akaona sio muda wa kuendelea kumdekeza huyu mtoto bana. Akamwambia sijui ulipokwenda, lakini tambua kwamba ile sio familia yako tena, mimi ndiyo familia yako na unakaa ndani ya nyumba yangu. Sasa as long as unakaa kwenye nyumba yangu ni lazima uniheshimu na usikilize chochote ambacho nitasema, na lazima ufanye kazi zote ambazo nitakuamrisha. Akamuuliza tumeelewana? Akamwambia ndiyo tumeelewana. Yaani leo aliingia uoga kishenzi, maana alizoea mara zote kumdharau huyu mama, leo kamkazia sauti na akamwambia mimi kama mama yako mzazi nitahakikisha na kuweka kwenye mstari unaotakiwa, sitoruhusu kabisa ukaharibika. Hapa najua Kutoka ukaenda kuonana na huyo ambaye unahisi ni baba yako, lakini baba yako alishafariki miaka mingi sana nyuma. Kuanzia sasa hivi hakuna kutoka bila ya ruhusa yangu na hakuna kufanya chochote kile bila ya ruhusa yangu. Baada pale akampigia Mande akamwambia kwamba huyu binti yangu naomba nikae naye walau mwezi mmoja. Walikuwa wamekubaliana kwamba watawachukua mabinti lakini hawatokaa muda mrefu ili kusudi wasije wakawatesa wote kwa pamoja. Walipanga kama hivyo kwa ajili ya kunyosha tabia ya Tania. Kwa hiyo mama kaona hizo wiki kadhaa hazitomtosha kabisa kunyosha tabia ya Tania, akaomba mwezi mzima kwa ajili ya kumweka kwenye mstari unaotakiwa. Mande akamwambia kuna tatizo, yeye ndo mamake mzazi, kwa hiyo anaweza kufanya chochote kile chenye faida juu ya binti yake. Siku inayofuatia bi mkubwa akiwa anarudi nyumbani akakutana na yule bwana, akamwambia mimi ndo niliyekutumia ule ujumbe ambao ulikufanya ukajua ukweli wote ule. Na kingine utakuwa unashangaa hao watoto waliweza vipi kuhamishwa hospitali. Ukweli ni kwamba mimi ndiye niliyefanya hivyo. Mama akashangaa nini na bado una ujasiri wa kuja kusimama getini kwangu, hujui kama ulivunja sheria? Akamwambia pana, mimi si ambaye nilivunja sheria. Mume wako alimgonga binti yako pamoja na mke wangu na akawaacha hapo akiwa anakufa. Hakutaka kabisa kuwasaidia kuwapeleka hospitali. Nilipokuja kuwapeleka hospitali madaktari walisema nimechelewa, hatimaye nikampoteza binti yangu. Sasa naomba unisaidie jambo moja, nisaidie mume wako alipia kwa makosa yake, makosa ya mauaji yani. Mama akamwambia kama ni makosa, wewe pia ulifanya makosa, umefanya familia mbili zimeteseka na unafanya watoto wawili mpaka sasa hivi wanateseka sana yani. Akasema ni kweli, najua nilifanya makosa na najua niliwakosea sana nyote wawili, lakini hicho ndicho pekee ambacho nilichokuwa naweza kufanya kwa wakati huo. Sikuwa na mali, ilinibidi kutumia nguvu na akili zangu. Maisha ya Tania hapa shuleni yakaanza kuwa magumu. Yale ambayo alikuwa anamfanyia Annabel, sasa hivi lile kundi lake ambao alikuwa anawaita marafiki ndio wakawa wanamfanyia yeye yale yale, wanamfanyia dharau za hapa na pale. Leo akawa amemwaga kabisa madaftari yake. Sasa lile tukio Annabel alikuwa analishuhudia vizuri sana, na akamwambia chukua madaftari yake, chukua kila kitu chake, urudishe kwenye begi. Akaambia nini? Huyu alikuwa anakufanyia wewe mabaya, inawezekana vipi leo unamtetea? Akaambia kwamba unajua lakini alikuwa ananifanyia mabaya mkiwa wawili. Huyu alikuwa ni rafiki yako. Sasa hivi katika kipindi chake kigumu ilipaswa bado kuwa marafiki, lakini nyinyi ni marafiki ambao mnakuja wakati wa raha, wakati wa shida mnamtenga. Huyu alikuwa anawasaidia nyinyi katika kila kitu, lakini leo kapoteza kila kitu na nyinyi mnaanza kumfanyia dharau badala hata ya kumfariji. Sasa nimekwambia ulokote hivyo vitu. Bado Jessica akawa mjeuri kama ufupi wake tu, akasimama naye akamwambia nikiongea tena kwa mara nyingine basi hamtokwenda kabisa kupenda, na hii iwe clear kwa kila mmoja wenu. Nikija kuona yeyote anamnyanyasa mwenzake hapa shuleni, nitatumia connection yangu, na kama sasa hivi mnavyojua babangu ndo mwenye shule, nitatumia hiyo connection kuhakikisha huyo mtu ambaye ananyanyasa wenzake anafukuzwa kabisa hapa shuleni, maana ni kinyume kabisa na sheria. Jessica alilokota madaftari yake yote na akarudisha kwenye begi. Akawa anaondoka, akamwambia unaenda wapi? Ni lazima pia umuombe samahani, tena ukiwa umempigia magoti. Akamwambia lakini hapana, ukipiga magoti utadisapia, nenda muombe samahani. Akaenda pale akaomba samahani ya kibishi, mwisho akarudi kukaa. Hata Tania alianza kujifikiria pia na akaanza kuona kweli aliyokuwa anafanya kipindi cha nyuma kijihisi yupo sahihi, alikuwa anakosea sana isi. Mtu ambaye alikuwa anamfanyia mabaya ndo mtu huyo huyo sasa hivi anamtetea. Na sasa hivi pia imeshapita muda kidogo, Felicia tayari kashaanza kunyosha tabia ya Tania. Leo Tania akamfuata Annabel kawa mdogo kishenzi na akamuomba samahani kwa mambo yote yale ambayo alikuwa anamfanyia kipindi cha nyuma. Akawa anasema alijihisi utajiri ndo kila kitu na kwamba akiwa tajiri anaweza kufanya kitu chochote kwa mtu yoyote yule, lakini asichojua ni kwamba alikuwa anamvunja sana moyo wake. Hakujua ni maumivu gani anampitisha, yeye alijua ni kama anamkomesha tu, lakini sasa hivi yale maumivu pia ameanza kuyapitia. Maskini Annabel akamwambia kuna tatizo, mimi nimekusamehe katika kila kitu, lakini uwe makini sana katika kuchagua marafiki zako. Uwe na marafiki ambao watakufaa katika shida na raha, sio marafiki ambao watabaki hapo na wewe siku ukiwa na raha tu, na marafiki ambao watakuacha siku ukiwa na shida. Akasema ni kweli ameelewa kuhusu hilo na amejua kina Jessica sio watu wazuri kabisa kwenye maisha yake. Pia akamuomba kwamba anaomba msaidie kuwa mtu sahihi. Anajua kiukweli ameharibika sana na tabia zake mbovu. Anaomba pia Annabel amsaidie kuwa mtu sahihi, kumfundisha baadhi ya tabia nzuri hivi na hivi. Annabel akaahidi akasema atakuwa kocha wake katika hilo, atamfundisha ni vipi anapaswa kuishi na kila mtu, sio kuleta dharau kutokana na kile ambacho uko nacho. Kweli mzee, siku hizi akiwa anarudi nyumbani anasalimia kwa adabu zote, ukiacha zile ambazo mpaka akumbushwe. Na kingine pia akawa anamuuliza mama yake kama kuna kazi zimebakia anaweza akamsaidia kuzifanya. Bi mkubwa akamwambia pana, sasa hivi natakiwa apumzike katoka shule, baada ya hapo ndipo waze cha kupika, lakini kwa sasa hivi apumzike kwanza. Umeona sasa Tania tayari kashaanza kunyooka. Malezi ya Felicia yameanza kumbadilisha kwa asilimia kubwa sana isee, na kaanza kuwa mtu katika watu yani. Tukirudi upande wa pili huko mzee kaingia kwa mke wake na akamuuliza mke wake ndio umefanya nini sasa? Mama akamwambia kwani nimefanya nini? Nimechukua kampuni yangu, nimechukua na shule yangu. Mzee akamuuliza kwa nini umefanya hivyo? Akamwambia alafu ulihisi sitajua, kumbe uliua familia ya watu ukakimbia mbali, na makosa yako ndio yanayofanya tunateseka kama hivi. Mzee akamwambia bado sijakuelewa unachosema. Akamwambia miaka 15 ulimuua mama na mtoto, badala ya kuwasaidia ukakimbia mbali kabisa. Hasira ya baba familia Ikamfanya je kubadilisha watoto wetu. Akamchukua mtoto wetu akampeleka kwa mama mwingine, akamchukua mtoto mama mwingine akamleta kwetu. Haya mateso yote tunayapitia sasa hivi yote ni kwa ajili yako. Mzee akamshika shingo yake pale, akamwambia unajua umejaribu kuanza kuingilia mipaka yangu sasa hivi, umejaribu mpaka kuchukua kampuni. Alimnyonga mama na lengo lake ilikuwa ni amuue moja kwa moja ili baadaye umiliki wa kampuni uwe kwake na pia shule iwe upande wake. Kama bahati akatokea Annabel pale na akambamiza kitu kizito cha kichwani. Aike pale pale akazima mzee. Baada ya pale polisi wakaja wakamchukua mzee na mama akipokea simu yake kutoka kwa sekretari kwenye kampuni yake huko. Huyu sekretari kampigia akamwambia kuna habari anataka kumpa, lakini habari hizo zisimfikie kabisa mume wake. Ukweli ni kwamba mume wake amekuwa akijaribu kujimilikisha kampuni peke yake, mke wake asiwe kabisa kwenye share za kampuni, na pia amejaribu kujimilikisha shule, lakini sheria zimekuwa ngumu mpaka sasa hivi bado hajafanikiwa. Kamwambia mapema kama hivi, maana kama ikiendelea atakuja kufanikiwa baadaye. Mande akamwambia hata usijali, hata akienda kujua sasa hivi atakwenda kuuzia katika nondo za gereza. Basi bana, baada ya kama mwezi mmoja hivi kupita, leo bi mkubwa alikuwa akawaalika wageni nyumbani, na wageni ambao kawaalika hapa nyumbani ni Tania pamoja na Felicia. Walipoingia pale, Annabel akaenda akamuoa mama yake. Ni kweli sio mama yake mzazi, lakini ndo mama ambaye alimlea kwa kipindi chote hicho, na huyu ndo mama ambaye anaweza kudeka kwake kwa sababu ndo kamzoea kwa asilimia zote 100. Hawezi kabisa kudeka kwa huyu mama mwingine ambaye inasemekana ndiye mama yake mzazi. Yeye anaweza kudeka kwa huyu mama ambaye kamlea kutoka kipindi hicho mpaka sasa hivi, mama ambaye alimkuza katika maadili ya Kiafrika na mpaka sasa hivi ana adabu kama hivi. Pia Tania kaanza kunyooka tabia yake na kidogo ameanza kuwa marafiki na Annabel. Mandi kamuita hapo kumwambia kwenye hii nyumba amekuwa upweke sana isee. Kwa hiyo alikuwa anaomba kama anaweza kamia hapa na binti yake wakawa kama familia moja. Na kingine akamwambia hebu angalia mabinti zetu wamekuwa marafiki sasa hivi. Felicia akamwambia sio marafiki, hao ni mtu na dada yake. Basi bana, Felicia pia akakubali kubaki kwenye hii nyumba. Wamama wawili ambao walileleana watoto wakawa wapo sehemu moja sasa hivi, na mabinti zao wote wakawa wapo sehemu moja, kumaanisha wanakwenda kwa familia moja inayokaa ndani ya nyumba moja. Mande akamwambia nimewapikia chakula, twendeni jikoni tukaandae, tuje tukae mezani kwa ajili ya kula. Hapo mambo mengine yataendelea na huenda Felicia akatafutiwa kazi nzuri sasa hivi, ukiacha hizo kazi nyingine za ndani za hapa na pale, kutokana na sasa hivi kasha kuwa familia ya tajiri. Washikaji pia siku hizi shule wakawa wanaenda kwa pamoja, yani siku hizi ni adabu tele mzee. Tania ana zile dharau ambazo alikuwa nazo mwanzoni, siku hizi anamheshimu kila mtu kwa nafasi yake. Hii ni kutokana alionjeshwa kidogo maisha ya kimaskini na akaelewa ni yapi wanapitia watu maskini, kutokana na dharau ndogo ndogo za hapa na pale, akawa akaelewa kila kitu. Lakini pia umeona kosa dogo ambalo unalifanya leo ukihisi labda litakuwa na madhara, kosa hilo linaweza likakugharimu kitu kikubwa sana ise, kama ambavyo lilimgharimu Aike. Yeye aligonga mtu badala ya kumsaidia kumpeleka hospitali, hata ionekane kama ni bahati mbaya, yeye ndo kwanza akakimbia. Makosa yake yale yalisababisha akabadilishiwa mtoto wake, akajikuta anamlea mtoto wa mtu mwingine na akajikuta amegharimu familia mbili tofauti. Yote kwa yote, lakini naweza nikasema kila linalotokea huwaga lina sababu. Maisha ya Felicia yamebadilika ndani ya sekunde chache sana baada ya kukaribishwa kwenye familia ya kitajiri. E bana, na hapo ndo nakuwa mwisho wa huu mzigo unaitwa A Tale of Two Daughters. Niandikie maoni yako kwenye comment hapo. Umeonaje hii movie? Okay, huu hapa ni ule muda wa golden comment. Comment ya kwanza imekwenda kwa Amina. Yeye aliandika kwamba ndoa ni changamoto, ila tuwe na subira tu. Hata kama mume ana kitu, ipo siku Mungu atamkumbuka. Muhimu subira tu. Tukiwa na subira tutaishi kwenye ndoa zetu. Oya, kama hujaiona project iliyopita huwezi ukaielewa hii golden comment. Kwa hiyo nakushauri mwanafamilia, rudi chini kwenye chaneli hapo, nenda kaitizame project iliyopita. Kama umeiona, dondosha golden comment yako chini hapo, tukutane kwenye golden comment. Golden comment ya pili ilikuwa ni ya Tina Michael. Yeye aliandika kwamba hapa vya kujifunza ni vingi sana, na muombe Mungu asikupe marafiki kama rafiki yake Stella. Pia nimefurahi kuona licha ya yote hayo bado mume kaamua kumsamehe mkewe. Golden comment ya tatu ilikuwa ni ya Kileo. Yeye aliandika kwamba akili za kuambiwa changanya na za kwako, sio kila ushauri ni wa kupokea kutoka kwa marafiki, na pia tujifunze kusamehe na kusikiliza upande wa pili wa mtu, tusihukumu bila kujua upande wa pili, maana kuna haribu kila kitu. Golden comment ya nne ilikuwa ni ya Mwana Mkasi. Yeye aliandika kwamba siku zote mwanaume ndiye kiongozi wa familia, haijalishi uko na hali gani, ila atabaki kama kiongozi wa familia nzima. Hayo ni ya kweli kabisa mwanafamilia, tunashukuru kwa komenti yako nzuri. Pia nakusisitiza kama hujaiona project iliyopita, unaweza ukarudi kwenye chaneli ya Mswahili TV ukaenda ukaitizama ili kuelewa golden comment za wanafamilia ambao wamefunguka hapa. Golden comment ya tano na ya mwisho ilikuwa ni ya Conjesta. Ndio maana japo ipo pamoja na baba watoto wake, lakini sitokaa niwajaze sumu watoto wangu, nitazidi kuwafanya wampende sana baba yao. Asante Conjesta kwa komenti yako nzuri, wewe ni mlezi bora na ni mwanamke wa shoka kikweli kweli. Licha yote lakini bado utawalisha watoto wako sumu, utaendelea kuwashauri wampende baba yao na sio kumchukia baba yao kabisa. Asanteni na familia wote mliodondosha golden comment zenu chini hapo, na watambua sana ise, na wote ambao Ambao sijasoma komenti zenu, tambueni ya kwamba komenti zenu ni golden comment. Wewe pia unaweza ukaingia kwenye golden comment chini hapo ukaendelea kuzisoma zaidi na ukaendelea kujifunza mengi kupitia komenti za wanafamilia. Make sure tayari umesubscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili. Hii ni Mswahili TV, kituo chako pendwa cha burudani. Asante kwa wote mliokuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho. Niite Clymswahili.
Mashabiki tuko tayari. Swahili TV sehemu yetu ya furaha. Asante Clay kwa kazi yako ya ajabu. Clay Swahili, endeleza channel yako ya Mswahili TV, tupo.